Katika maelekezo aliyotuachia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuwa karibu sana na hawa watoto, kuwa karibu nao watoto, tusiwafanye watoto wakawa mbali na sisi, yaani tukawalea kwa malezi ambayo mtoto hatamani kuwa jirani na baba yake, mtoto hatamani kukaa na baba yake. Tusiwalee kwa malezi haya. Mtoto hutakiwi kumkaripia kila wakati, unamkaripia kila wakati, unampiga kila wakati, unamgombeza kila wakati. Haitakiwi hivi katika malezi, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mtumishi wake, mtumishi sio mtoto wake, ameishi naye miaka 10. Mtume hakuwahi kumkaripia hata siku moja. Ni mtumishi huyu, hata siku moja hakuwahi kumkaripia, hakuwahi kumwambia kwa nini umefanya hiki, mimi sikusema ufanye, hata siku moja. Huyu ni mtumishi, vipi mtoto wake? Vipi wajukuu wake? Kwa hiyo ndugu zangu, watoto hawa tuwasogeze, wawe karibu yetu, watoto wawe na hamu. Hata baba ukiondoka, mtoto ana hamu, baba urudi. Wakati mwingine baba unaondoka, mtoto ana hamu, wakati mwingine analia, baba unaenda wapi baba, mimi nataka ubaki. Tuwalee katika malezi kama haya. Malezi kama haya yatawafanya watoto wetu kufikia katika wema. Watajifunza mazuri kwetu, lakini nao watayachukua hayo mazuri, lakini baadaye manufaa yatarudi kwetu sisi wenyewe. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na mjukuu wake Al-Hasan, fajaa Al-Aqra ibn Habis, akaja bwana mmoja anaitwa Aqra ibn Habis. Faabsara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukabbilu Al-Hasan. Huyu Al-Aqra ibn Habis alipofika pale, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu mjukuu wake Al-Hasan, anambusu. Kumbusu mtoto manake ni kuonyesha ule ujirani, kwamba upo jirani na watoto wako, upo jirani na wajukuu zako. Mtume anambusu yule. Alipoona lile jambo, Al-Aqra akastaajabu sana, akashangaa sana, akasema inni li asharatu min alwalad, mimi na watoto 10. Anasema Al-Aqra, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu ahadan minhum, wallahi sijawahi kumbusu hata mmoja katika watoto 10. Na watoto 10, katika hawa watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume akasema man la yarhamu la yurham. Akasema kwa hali hiyo inaonyesha wewe huna huruma kwa watoto wako. Kwa hiyo kama huna huruma, basi na wewe huwezi kupata huruma. Usipowahurumia watoto, hakuna yeyote atakayekuhurumia wewe, wala si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili linaonyesha ule ukaribu mpaka inafikia mtoto kumbusu, mtoto kumkumbatia. Linaonyesha ule ukaribu, namna ambavyo tunafundishwa tuwe jirani, tuwe karibu na hawa watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo ambao ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwongozo ambao utawafanya watoto wetu waweze kutengenezeka, watoto hawa wakawa wema, ni kuwafundisha watoto al-ibadat, ibada, na hasa ibada ya swala. Kuwazoesha, ta'widuhum, kuwazoesha watoto ibada ya swala. Mara ngapi ndugu zangu tunakuja tu sisi wazazi, watoto wetu tumewaacha majumbani, hakuna anayeswali. Haya, inawezekana umekuja msikitini, umetokea kazini, lakini bado ukipata nafasi ya kurudi nyumbani hata huulizi mmeswali. Yaani umeswali wewe imetosheka. Wale wengine ambao wewe ndio msimamizi wao, wewe ndiye ambaye namba moja kuulizwa juu ya hao. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga. Wewe ndiye mchunga kwa hawa watoto wako, na wewe ndiye utakayeulizwa juu ya watoto wako. Umeridhika tu, watoto hawaswali wala huulizi tena, sio watoto, mpaka mke. Mume anaswali, mke aswali.
Familia nyingine unakuta mke anaswali, mume aswali, lakini maisha yanaendelea, watu wanaona kawaida. Ndugu zangu, hawa watoto ili wawe wema, ili wafikie kuwa ni wazuri, watoto hawa wajipambe kwa tabia nzuri, na baadaye tuweze kunufaika sisi wazazi, mtoto huyo aweze kusimama. Akasema, rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mola wangu, na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu. Mola, na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu. Mtoto huyu haya maneno atayasema wakati gani kama aswali? Maneno ambayo yanatakiwa kusemwa kila katika swala, atasema wakati gani? Wapi atayasema kama haswali? Kwa hiyo watoto wetu tuwazoeshe katika ibada ya swala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusia akasema, muru auladakum bisalat, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abnau sab'i sinin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Angalia umri unaotakiwa kuanza kuwaelekeza watoto ibada, swala, saumu. Watoto hawa wakishafikisha miaka 7, huu ndio umri ambao tunatakiwa kuanza kuwazoesha, kuwaelekeza, kuwafundisha, kushikamana nao mikono. Unaenda msikitini mguu kwa mguu, wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhuribuhum bi'ashr, na muwachapeni hawa watoto wanapofikisha miaka 10. Ikiwa watoto wamekuwa wavivu, miaka 10 bakora zianze, miaka 10 bakora za kuwaadabisha, kuwafundisha, kuwaonyesha kwamba hii ni ibada ya Allah ambayo inatakiwa kutekelezwa. Ukichelewa umri huu ukichelewa 7, 10 mpaka anafika baleghe, omba msaada mkubwa sana kwa Mungu. Omba msaada mkubwa sana kwa Mungu, vinginevyo mtoto huyu atakushinda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwafundishe watoto wetu katika ibada ya swala.